Sema kazi kwa vijana, analeta Jacaranda, akachukua vijana 2,000 hapa Jacaranda. Hao vijana wakaenda kazi, hawajalipwa pesa, hawajapewa pesa.
Walitengwa.
Hii mambo ya Ruto kutumia kutudanganya tena atumie nguvu ya wananchi, sisi hatutaki. Tunaomba watu walipwe pesa Jacaranda. Hii ni msimu ya Christmas. Uwezi kuwa unaamka asubuhi unaenda kazi na uoni pesa.
Kazi, pesa kazi mtaani.
Wanatenga mshahara pia.
Walisema pesa na after 1 week ama 2 weeks. Saa hii mwezi imeisha, hao watu wanakula nini? Hawajapata hata 10 bob. Landlord amefukuza watu wengine. Ninaomba government, naonya government, Ruto na kuonya, lipa vijana pesa,
Eyawa.
lipa pesa, kwa sababu Ruto natangaza Kenya mzima alileta kazi mtaani Jacaranda kwa hii bunge ili kununua watu. Sisi hatununuliwi.
Eyawa.
Hata ukiandika watu 5,000 bado tutakupiga, bado tutakuwa upinzani. Vijana wamefanya kazi hawajalipa nyumba.
Hajalipa.
Kwa hivyo mimi meseji yangu, kazi kwa vijana hawajalipa pesa,
Hajalipa pesa. Hajalipa watu wa Jacaranda.
hawajalipa Jacaranda watu 2,000 wote, hakuna pesa kwa siku 500,000 500. Ninaomba government, lipa watu wa Jacaranda pesa.
Alipe Jacaranda.
Ukiona tumeongea ni kubaya.
Okanga fanya hivi. Akose kulipa kila mtu, lakini watu wa Jacaranda alipe.
Alipe. So jambo langu la mwisho,
Sikudanganyi. Kosa kulipa polisi, lakini lipa watu wa Jacaranda.
songa songa, amekuwa na deni.
Amekuwa na deni ya watu wabaya.
Amekuwa na watu wabaya. Watu
Tafadhali Ruto, usiweke
Next tamwambia.
deni ya deni.
Jacaranda deni. Hapa hatukopeshangi na hatukopi, na hapa hatupokei hongo.
Hatutaki. Ongo hatutaki.
Hakuna mtu alikwambia Jacaranda ulete kazi mtaani.
Eyawa.
Enda ukae chini na general auditor apige hesabu 500 times 2000 ni pesa ngapi?
Lipa hawa.
Ulete haki yetu. Kazi tumefanya, haki yetu, haki yetu, haki yetu, haki yetu.
Haki yetu.
Haya, jambo la mwisho nataka niambie
Hajalipa mama uji. Yuta hana amani.
Gachagua. Nimeona ati Gachagua amekimbizwa, sijui kama amekimbizwa ama hajakimbizwa.
Hajakimbizwa. Amemrushia tear gas.
Hiyo tear gas ni kuonyesha Ruto ameogopa Gachagua. Hiyo ndio kweli ya mambo.
Eyawa. Kabisa.
Kama Ruto haogopi Gachagua, mbona anamwandama mahali anaenda? Sisi tuko nyuma ya wananchi na sisi tuko nyuma ya Gachagua.
Ai.
Venye baba alituambia Ruto ni msafi kama pamba, hata pia mimi nasema Gachagua ni msafi kama pamba.
Kofia ndiye sina kama. Kama pamba.
Hii tabia baba ndiye ametuletea, na baba tunampenda na hatuwezi mkejeli. Venye alisema Gachagua ni mubaya, Gachagua akafukuzwa kwa serikali. Pia sisi tumeenda na Gachagua, tuko upinzani.
Yeye ni msafi kama pamba.
Na baba akumbuke jana alisema sisi kama wana ODM tuko upinzani. Yeye alisema yuko kwa serikali.
Alisahau tena.
Alisema jana.
Anavaa.
Baba Raila Odinga alisema jana hayuko kwa serikali. Sasa alisema ODM yuko upinzani. So mimi kama Nuru Okanga niko upinzani. Ndio maana nasema siwezi support Ruto kwa sababu baba mwenyewe alisema.
Eyawa.
Kama baba alisema tuko upinzani, mimi ni nani support Ruto?
Hawana maktaba.
Hawana muktaba yoyote, hakuna makaratasi waliandikishana. Hapo nikakuwa yesterday I'm very happy. I was very happy. When I see Baba, when Baba was
Kizungu kubwa kubwa.
Kuanzia hapa mrudi nyuma, hatupati mtu vizuri.
about the government and opposition, I'm very happy.
Hebu rudi, wewe kwanza rudi nyuma. Wewe, hebu songa ndani.
Because Baba is nyorosha maneno
Eh.
Ai.
mzuri sana. So I'm not understanding English very well. I'm going to try to speak English.
Just yes.
Right now, I'm right back with Kiswahili. So, mimi nasema hivi, baba, sisi tunakupenda. Na mimi nataka niongee hivi ya kwamba hii Kenya tuko na democracy.
Juzi mimi nilikuwa hapa na sikutusi Raila Odinga. Hakuna mahali nilitusi Raila Odinga. Nilisema baba anatuambia watu wanapotea, aende aulize mdozi wake ambaye anamsaidia kampeni ya AU. Hiyo sio kutusi mtu. Ati mtu mwingine amekaa mahali ananipigia simu, mkora kateli, anasema ati wewe Nuru Okanga tutapotea na wewe Jacaranda,
Mkora. Ati anafinya Okanga
Eyawa.
wewe Nuru Okanga tutakuja na Subaru, kuonyesha wale vijana wanapotea. Gaucho anajua wanaenda wapi,
Anajua.
anajua vijana wetu hawawezi kuwa wanapotea. Ati tukiongea kuna kateli mwingine amekaa mahali mwenye hata ajui matako ya bibi nakaa aje, ananitishia mimi.
Eyawa.
My friend, mimi niliambia Gaucho kwa heshima, kwa heshima, number 1 uoe, number 2 uzae, number 3 usidanganye nyumba yako unalipiwa na almost watu 10. Mimi nyumba yangu nalipa mwenyewe. Tuheshimiane na hiyo pesa ya kisiasa.
Eyawa.
Tuheshimiane. Mimi hii Nairobi nasomesha watoto.
Ati na pesa ya kisia.
Kwa hivyo mimi naomba ndugu yangu Gaucho, umesema ya kwamba ati mimi nitusi Eugene Wamalwa, ati nitusi Kalonzo, ati nitusi Gachagua.
Eyawa.
Na tusi Eugene Wamalwa amenifanyia nini? Na tusi Kalonzo amenifanyia nini? Hata Raila mwenyewe mimi siwezi mtusi kwa sababu ni my mentor.
Eyawa.
Sijatusi mtu yoyote. Mimi niko na heshima zangu, na usilete uhasama watu waone ya kwamba Gaucho anataki Okanga, ulete uhasama ya Mjaluo na Mluya, kwa sababu pia mimi niko na watu wangu. Wajaluo ni marafiki wangu, Waluya niko na wao. Mimi nimekufa na Raila sana, nimeongea mambo ya Raila zaidi, na mimi sijai ruka Raila.
MCA.
Sasa Gaucho anaona ati yeye ni special, kwani atashinda Babu na Mwamba?
Eyawa.
Gaucho anashinda Babu na Mwamba? Gaucho anaweza shinda Babu Owino, mbunge wa hapa mwenye alipewa certificate na Mataji. Mataji sahi ni MCA, Mataji si Sengwenya. Gaucho ni failure.
Eyawa.
Kama Raila Odinga amekupea ticket direct na umeanguka nayo, wewe inamaanisha hautawahi kuwa kiongozi hii Kenya.
Eyawa.
Ati sasa anasema anaenda senator. Nani atakupea senator? Simama kwa kitanda kwa nyumba yako, labda upigwe na Kasamueli.
Eyawa.
Wakora wawili wanatembea pamoja, makateli, wezi, na tuko na nyinyi 2027. Baba atakuwa AU, mtakimbia. Gaucho utakimbia, mimi nakwambia.
Na vile anachukia baba.
Na vile unachukia babu, hii Embakasi hautakanyaga, utakanyaga hii Embakasi, tutakuweka wanted.
Eyawa.
Thank you very much.
Wewe pea yeye.